Mtoto mmoja, chukua mtoto mmoja, sisi twende.
Ananichukua video kwa nini?
Pitie huko. Pitie huko. Leta dawa hapo. Kuja.
Wanataka kuishi na baba.
What's happening here?
It's very wrong. Sio kupeana tu watoto kama watoto wataki mama yao, you can't force them. This is wrong.
Yeah.
It's aibu tena.
Mbele ya koti tena.
Angalia best interest ya mtoto. Mtoto hamtaki mamake, huwezi mlazimisha. Ndio unaona vita vyote mpaka mawe hapa. Hii ni aibu gani? Hii inamaanisha something wrong with the judiciary. So we are disappointed with this and it's very wrong. Tuko na probation officers, what is their business? Their business ni kuangalia report kama hizi na kupelekea maji.
Basi hii ni kesi ya wanandoa iliyokuwa mahakamani pale Mombasa. Kesi hii iliamuliwa kwamba watoto walikuwa wawili, mtoto mmoja aondoke na mama, yule mtoto wa kiume abaki na baba. Lakini katika kesi hiyo kuamuliwa si matakwa ya watoto hawa. Watoto hawa, mtoto wa kiume alikubali kubaki na baba, lakini mtoto wa kike hakukubali kuondoka na mama yake, naye alikuwa anahitaji kubaki na baba yake, si kuondoka na mama yake. Sasa tuangalie, hii ni moja ya malezi ambayo yamelelewa kati ya baba na mama. Ina maana watoto walikuwa karibu zaidi na baba yao kuliko na mama yao. Mama yao alikuwa yuko mbali na watoto. Hawa watu wawili walitaka kutalakiana, wamepeana talaka. Katika talaka vitu vya kugawana ni mojawapo watoto. Watoto hao waliamuliwa wagawanike, mmoja aende kwa mama na mwingine aende kwa baba. Lakini hawa watoto hawakubali kwenda kwa mama yao, walikubali kwenda kwa baba yao. Sasa angalia jinsi kilichotokea hapo. Mtoto wa kiume anapambana na mama yake ili amweze kumwachia dada yake. Angalia ugomvi jinsi ulivyokuwa. Mtoto huyu wa kiume alichachamaa kabisa, hadi pale binti anataka kuingia kwenye bajaji, Lakini huyu mtoto wa kiume alikataa kata kata mtoto huyu kuondoka na mama yake. Ugomvi ulikuwa mzito. Mtoto aliamua kumpiga mama yake na mkoba, lakini mama hakutaka kumwachia mtoto. Hatimaye watu wakaingilia, lakini wengine waliona kwamba waache watoto waamue. Mtoto akaona haifai, hapa nitakuja kushindwa. Akaamua kuchukua mawe kuanza kumpiga mama yake ili mtoto aachiwe. Hatimaye mtoto huyo wa kiume akaamua kushinda. Wale wakina mama wakabidi wamwachie yule mtoto wa kike, wakarudi kwa baba yao. Haya ni malezi ambayo tunayatenda sisi wanandoa katika ndoa zetu. Tunakuwa karibu na vitu vingine tofauti kuwa karibu na watoto wetu. Angalia hapo, watoto wameshinda, amemnyang'anya dada yake, wanarudi ndani tena mahakamani kwenda kutengua kesi hiyo kwamba watoto wagawanywe, mmoja aende kwa mama na mwingine aende kwa baba. Sasa watoto wamerudi tena mahakamani, wote wanahitaji kubaki kwa baba yao. Kama mnavyoona hapo, hiyo picha inaonyesha huyo baba na watoto wake wanatoka, wapo mahakamani hapo, wanaandika tena upya kwamba wao watabaki kwa baba, hawataenda kwa mama yao. Kwa hiyo katika vitu vilivyogawanywa pamoja na watoto wamekataa kwenda kubaki na mama yao, badala yake wao watabaki na baba yao. Hebu angalia, haya ni malezi tunaowalea watoto wetu. Wakina mama wanajisahau kuwa karibu na watoto wao, badala yake yanatokea kama haya yaliyotokea. Ndugu zangu wanandoa, dada zangu, angalieni sana pale mnapokuja kudai talaka au mnapokuja kutalafiana nyinyi, wewe na mke wako na mme wako, mwisho wa siku watoto mnawapa shida kama hizi. Hebu tujitahidi kuzivumilia ndoa zetu, tukae katika ndoa zetu, tuyaepuke yale maovu yetu tunayoyafanya, basi tujitahidi kuyavumilia na kuombana msamaha, tusije tukawasumbua watoto kama hivi tunavyowasumbua. Hii haitapendeza. Basi usisahau kusubscribe hapo chini.